Naombeni mnisikilize. Tena mnisikilize kweli kwa makini. Mimi huyu mwanaume simpendi. Umenisikia wewe? Sasa sikupendi tena. Hauna hadhi ya kuwa na mimi. Mpumbavu wewe.
Umekosea sana Matilda. Hiki ulichokifanya hakiko sawa.
Ningefanyaje ikiwa simuhitaji? Mimi na Butua ni vitu viwili tofauti. Na mwisho wa siku sio chaguo la moyo wangu kabisa.
Mdogo wangu, bahati huwa haiji mara mbili. Maumivu anayopitia Butua kwa sasa, ipo siku utayapitia wewe zaidi ya hayo unayomtengenezea.
Dada, mimi ni mwanamke mzuri sana. Nahitajika kuwa na mwanaume mzuri pia, mwenye kuendana na hadhi yangu. Namaanisha mtanashati. Mimi ni mwanamke wa kileo dada.
Una uhakika haumpendi Butua?
Ndio, simpendi. Na ndio maana nimemwacha mbele ya hadhira ya watu.
Sawa.
Nikikutazama naona kitu kikubwa sana.
Kitu gani?
Namuona mwanamke wa ndoto zangu mbele ya macho yangu.
Butua, kiukweli mimi kukuacha wewe ni sawa na samaki kuacha maji. Siwezi, nitakufa.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Sana. Na hicho ndio kinanifanya nizidi kukupenda. Nakupenda sana.
Hivi kwa nini unanipenda?
Kwa sababu nakupenda.
Mimi ni mzuri Butua.
Uzuri wa mwanamke upo kwenye macho ya mwanaume.
Siwezi kukuacha Butua. Katika maisha yangu yote nitakufa na wewe.
Samahani kwa kuja bila taarifa.
Bila samahani malikia wangu.
Nilishakwambia sitaki kulisikia hilo jina mdomoni kwako.
Sawa, nisamehe kwa kukuita hilo jina.
Nimekuja kuulizia jibu langu. Vipi? Uliongea na Butua juu ya hisia zangu kwake?
Siwezi. Mimi sio mpumbavu kiasi hicho, Sauda. Kwani nikwambie mara ngapi? Hivi kwa nini unashindwa kujua thamani ya mimi kwenye maisha yako? Nakupenda.
Bilivu, nakuomba usahau kuhusu mimi na wewe. Ninachokuomba, mwambie Butua nampenda sana. Tena nampenda kwa kiwango cha juu.
Ulichokosea, ulimpendelea baada ya kumpenda. Ndio kosa lilipoanzia. Hukutakiwa kufanya kosa kubwa kama hilo.
Mimi sijafanya kosa, ila tatizo moyo wangu.
Moyo haujaumbwa kupenda, bali akili na macho ndio hupenda. Moyo ni hatua ya mwisho katika kupenda. Ndio maana nasema ulikosea kupenda.
Nifanyeje sasa? Naomba nishauri, nifanyeje?
Hakuna dawa zaidi ya kutumia akili pekee kuelewa wakati. Malizia maji.
Bilivu, unajua wewe ni mwanaume mzuri sana.
Hilo nalijua Matilda, lakini sijui nini cha zaidi unachohitaji toka kwangu.
Nakuhitaji wewe Bilivu.
Matilda, jifunze kuishi na mwanaume asiyekupenda. Hiyo itakusaidia sana kwenye maisha yako.
Bilivu, mimi Matilda siwezi ishi bila wewe, na huwezi tenganisha moyo wangu na wewe. Macho yangu tayari yameshaambukizwa na sura yako. Nakupenda Bilivu, nakupenda.
Sikupendi. Sikupendi Matilda, na sikuhitaji.
Bilivu, Bilivu.
Kwa nini unaruhusu macho yako kutoa machozi?
Naomba unisaidie nimrejeshe Matilda, kwa sababu yeye ndo mwanamke wa maisha yangu. Nakuomba.
Kwani mimi sifai kuwa mwanamke wa maisha yako?
Wewe ni mwanamke mzuri sana, tena sana tu, lakini macho yangu hajatengeneza taswira ya upendo kwako.
Naomba unipe nafasi.
Nakuomba Butua.
Na mimi nakuomba uamini hiki ninachokwambia. Sauda, sikupendi. Sikupendi Sauda. Lakini naomba unisaidie. Fanya juu chini, mimi nimpate Matilda. Nakuomba sana.
Sikupendi. Sikupendi Matilda, na sikuhitaji.
Shida nini?
Shida nini?
Mbona unalia?
Mbona unalia? Sikia kaka.
Marahaba.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Mbona mmekaa kama mnaiwazia kesho ifike?
Hapana kaka. Tupo tu tunatafakari maisha.
Maisha yapi? Haya tunayoyaishi?
Ndiyo kaka.
Hamtakiwi kuyawazia maisha kwa sababu hayana mfumo. Unaweza ukasoma na usifanikiwe, na usisome ukafanikiwa. Sina maana msisome. Maana yangu ni kwamba maisha hayana mfumo wadogo zangu. Endeleeni kuyawazia maisha.
Nakwaje mzee?
Safi, nakwaje?
Fresh. Samahani kwa kuchelewesha kidogo. Nilikuwa katika mambo ya kujiandaa. Tunaweza tukaenda kuwajibika sasa.
Sawa, lakini niliwasiliana na Believe. Kwa hiyo tumsubiri afike kwanza, afu tutaongozana kwa pamoja.
Yaani wewe mwamba unamng'ang'ania ungejua usingekuwa hata na ukuu. Basi tu.
Unamaanisha nini?
Waswahili wanasema siku zote punje ya dhahabu huwezi kuiona kwenye mchanga. Labda uongeze umakini sana. Hivyo basi hakuna haja ya kumsubiri. Tuondoke.
Lakini
Oa, ni gani kipaa wise? Kama vipi tuamsheni?
Wapi?
Sema kuna muda jamaa yako anakuwaga anazingua sana.
Tuondokeni.
Tangulia, ninakuja.
Leo hazimo.
Hivi unafahamu nini juu ya upendo?
Dada, mbona unaniuliza maswali yenye maulizo?
Unajibu?
Sina kwa kweli.
Unajua kwa nini Butua anakupenda wewe?
Sina hisia na hilo jibu dada.
Natamani kujua kwa nini Butua anakupenda. Huenda ingenisaidia sana mimi.
Butua, usipotumia akili zako wewe vizuri, watu watazitumia. Tena watazitumia kwa matumizi mabaya na mabovu ambayo yatashangaza dunia. Tukija katika mambo ya Ifenshanash, akupendi, ondoka zako, hakutaki. Oh, hapa sasa ndo unapata kitu kimoja kinaitwa Association of Action of Love. Kuna haja gani ya kufosi upendo kwa mtu asiyekupenda? What do you wish, my friend?
Nakuelewa sana sana Kipara, ila tatizo moyo wangu ndio unashindwa kuelewa iko unachokisema.
Moyo, heart. Okay. We moyo, my heart, mwache ndugu yetu anakonda kwa ajili ya mapenzi. Fanye maisha, fanye life. Unanisikia moyo? I understand. I'm promise me. Okay, don't know. Na imani moyo umeshasikia sasa.
Nimekosea. Nimekosea sana Kipara. Tatizo nimeanza kumpenda kabla ya kumtamani. Ikiwa kanuni za kiume napaswa umtamani ndio umpende.
Kama vipi tuenzetu tayari.
Matilda.
Be kaka, shikamoo. Za huko kaka. Karibu.
Umeongea vitu vingi kwa muda mfupi. Hii maana yake unashambuliwa na kitu kwenye akili yako.
Nani? Mimi? Hapana kaka.
Ukifika muda wa kusema utasema. Ila jitahidi useme kabla ya tatizo kuwa kubwa. Kwa sababu tatizo likiwa kubwa, mdogo wangu, nitashindwa kukusaidia. Hakikisha unaniwekea ugali, nitarudi mchana.
Sawa kaka.
Mimi nimejaribu sana. Nimejaribu kukutoa kwenye akili, nimejaribu kukutoa kwenye moyo, lakini hautoki Matilda. Hautoki. Nakuomba basi hata niigizie. Niigizie kama unanipenda. Huenda nikapata faraja katika moyo. Nakuomba.
Una uhakika unanipenda Butua?
Ndio nakupenda. Tena nakupenda sana. Sana hata zaidi ya sana.
Pole sana. Hata mimi nakupenda.
Kweli.
Butua, naomba nisikilize. Sikupendi. Sikupendi. Sikupendi na ninamaanisha.
Hii dawa ni kiboko ya mapenzi. Inafanya mapenzi magumu yasiyowezekana yakawezekana. Hata kama unataka mbunge awe mmeo au rais, inawezekana. Inaitwa Mwana Ukome. Hakikisha unakunywa kabla ya kukutana naye wala kuongea naye chochote. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa mtaalamu.
Hakikisha huyu mwanaume asijue kama umekuja huku kwangu. Ukifuatisha masharti yangu hakuna kinachoshindikana.
Sawa.
Tabia, natamani ningepata bahati uliyoipata wewe, ningefarijika sana, maana Kabogo ni mwanaume na nusu, lakini unachomfanyia wewe ni zaidi ya maumivu.
Huna unachokijua zaidi. Ungetumia muda mwingi kuyatumia maarifa yako ya ushauri kufanya vitu vingine.
Lakini
Sitaki lakini. Vipi? Una shida gani?
Hamna dada, labda tu hali ya hewa nilivyokuona unatapika nami nikajisikia kichefuchefu. Vipi wewe, una shida gani?
Hilo tatizo dogo sana.
Wanawake wanatakiwa watutii sisi wanaume na waishi katika misingi yetu tunaoelekeza. Nakupa dawa itakusaidia na atarudi yeye mwenyewe. Ataishi chini yako, wewe ndio utakayemuongoza kama mwanaume na sio yeye tena.
Mtaalamu, naomba hii dawa isiende ikamdhuru, kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda sana.
Usijali, hii dawa haitomdhuru, isipokuwa itakusaidia wewe kumrudisha na atarudi kwa nguvu sana.
We mjinga, ina maana nakupigia simu zangu muda wote, miss call zangu hauzioni?
Mke wangu, wewe ni kama na mteja?
Mteja? Mteja anakula unga? Unaniambia habari za mteja hapa? Wewe unanishangaza kweli. Nitakaponyanyua mguu wangu hapa, naomba uwe nyuma yangu. La sivyo kitakachofuata, nafikiri unanijua vizuri.
Nenda katumie dawa itakusaidia.
Karibu.
Namuomba dada yako.
Wewe tena umefuata nini kwetu?
Unadhani nini zaidi ya wewe kipenzi changu?
Wewe unajua maana Kabogo, mimi na wewe tushamalizana.
Tumemalizana kivipi wakati nafasi kubwa ya mwili wako huko moyoni mwangu?
Kabogo, wewe ndio ulianza hili na ulifanya mimi leo nafanya kile ulichotaka kifanyike.
Nahitaji kulea mimba yangu, ndio maana nimekubali haya yote yaishe.
Mizali liko tumboni kwangu, nitalea mwenyewe. Toka kwetu.
Shida yako nini?
Kipi usichokijua mpenzi?
Hesabu lile kama bahati mbaya. Mimi na wewe ni vitu viwili tofauti.
Na hii mimba yako je?
Kwa sasa naweza kuhudumia mimba ya dada yako na sio yako. Ukihitaji kutoa utaniambia, ila sipo tayari kuwa baba wa mwanao.
Kabogo. Kabogo.
Butua, nafanya yote kwa ajili yako, na sijui umefuata nini kwa mganga kipenzi changu. Lazima nifanye kwa ajili ya upendo wangu kwako, Butua wangu. Kabobo, yaani wewe ni zaidi ya mwanaume kwangu. Kwa nafasi ulionipa na kuahidi sitamwambia dada chochote.
Ukitunza siri nitatunza penzi letu.
Najivunia sana kuwa na wewe. Nataka nikwambie kitu.
Bila shaka niambie malkia wangu.
Nina mimba yako.
Wewe una akili sawa sawa? Katoe hiyo mimba.
Kivipi mpenzi?
Mpenzi msuruali, nimekwambia katoe hiyo mimba.
Kaka, Matilda
Yuko wapi?
alianza kunishikia panga. Ghafla akakimbia kupitia njia hii, huku akiongea maneno ambayo hajulikani. Ndio maana nikakupigia simu.
Nisubiri hapo usiondoke.
Hii ya Matilda Tayari ishafanya kazi, ila bado tu ya kumsogeza Butua kuwa kwangu, ila ya Matilda tayari imeshaenda vile ninavyotaka.
Nilikuwa sijui yanauma hivi. Mapenzi yanauma sana Butua.
Wala hujakosea. Hujakosea kabisa Zai.
Nimekosea Butua. Naruhusu vipi kumpenda mwanaume wa dada yangu? Hadi sasa nina mimba.
Tatizo sio la kwako. Tatizo la moyo wako. Mimi siwezi kukusaidia chochote kile. Nitakusaidia nini ikiwa hata mimi yanaonisibu yanafanana na ya kwako? Unajua haya mapenzi mimi nashindwa hata kuyaelewa. Kuna wakati nashindwa kutafuta hata jawabu ya mapenzi ni nini. Kila nikihesabu sifikii mwisho. Mimi nikushauri tu pambana tu na hali. Mimi mwenyewe napambana na moyo wangu kumtoa Matilda, japokuwa sio kitu rahisi sana, lakini ndo nipo katika mchakato huo huo. Kumpenda mtu ni adhabu na kukataliwa pia ni adhabu. Kwa hiyo ni namna gani ya kuitafuta adhabu kwa adhabu kamili? Pambana na hali yako tu. Sina cha kukusaidia. Hata ukiniuliza nitakusaidia nini, ikiwa yanonisibu ndio yanakusibu.
Mtaalamu, hakika wewe ni mtaalamu na nusu. Yaani jambo limeenda vizuri vile ninavyotaka. Kesho nitakuja kukuletea zawadi yako ili tumalizie na ile jambo la kumfanya Butua awe karibu yangu. Ndio.
Sauda, nenda kamtafute Matilda. Hivi kwa nini hauna huruma hata kidogo kwa ndugu yako? Aya, umepata nini sasa baada ya kufanya hiko kitu? Nenda kamtafute Matilda. Huo ndio utakuwa usalama wako. Toka! Toka!
Wapi tena sasa hivi?
Nenda kazini.
Kazini? Kazi ipi unaiongelea?
Kama mimi unijui kama mimi mganga?
Yaani kazi ya uganga unaiongelea unanukishia mitishamba humu ndani unaambia kazi ya uganga? Mimi uganga wako unanisaidia nini? Eh? Nisikilize nikwambie, hiyo kazi ya uganga ni ya kwako na hizo za ndani pia za vyombo ni za kwako. Rudi ndani ukaoshe vyombo. Si unanijua vizuri lakini timbuli langu eh? Eh? Au umenisahau? Hmm? Umenisahau? Naomba urudi ndani ukaoshe vyombo. Ha, wewe jamani, mimi nimekula sala kiasi gani?
Mke wangu, lakini angalia mimi ni mwanaume humu ndani. Na hizi kazi ninazofanya ndio zinazofanya tu humu ndani.
Kwanza si unawapa watu dawa za mapenzi wewe? Eh? Hapa kwako pana kushinda wewe kuifanya dawa mapenzi nyumbani kwako. Ungeifanya nione kama kweli mganga kweli. Hebu acha kuwafanyia watu vitu vya ajabu ajabu. Ha! Unaonekana mganga kumbe ovyo kabisa. Kaoshe vyombo, unasubiri nini? Ah, jamani, watu wengine wanakela.
Nini shida mdogo wangu?
Shida sio mimi dada, shida ni moyo wangu.
Unaumwa?
Ndiyo naumwa.
Nini?
Mimi ni mjamzito.
Ya nani? Kulia ndio jibu.
Nisamehe dada kwa kukukosea.
Hilo sio kosa.
Anahitaji nilitoe.
Kwa nini?
Kwa sababu anakupenda wewe, anakuhitaji wewe kabogo wangu.
Kwa una mimba kama mimi ya mwanaume mmoja na mimi kweli? Kwa hukujua siku zote hizi naishi naye kama ni shemeji yako Zai, hadi wewe.
Mganga, ulinipa dawa ya kumtibu Matilda, lakini matokeo yake Matilda akawa na tatizo kubwa sana. Ninachotaka kujua, umemfanya nini Matilda wangu?
Kwangu huyu kachanganyikiwa nini?
Mimi nimechanganyikiwa? Mimi nimechanganyikiwa?
Nimewaambia matatizo yenu kilingeni. Hapa ni nyumbani kwangu na sio kilinge. Hizo shida zenu nilishawaambia tangia mwanzo. Wateja zako huko kazini, sio hapa nyumbani kwangu. Mnanifanyia vitu gani? Wewe nilishakwambia. Hizo shida zenu mmalizie huko kilingeni kwenu. Umefanya nini sasa hapa? Eh? Mtakuja mwishoni kunichomea hii nyumba moto. Jamani, nilishakwambia kila siku, shida zenu malizieni huko kilingeni. Una matatizo gani wewe? Eh?
Nisikilize. Naondoka. Lakini kama Matilda hatokuwa sawa na kama hatopatikana,
Kwa nini lakini? Jamani. Hebu nipelekee vyombo vyangu ndani mimi. Unaniangalia nini hapa? Na utanikoma.
Nimekuja ule kiumbe chako. Umeridhika kumpa mimba mkubwa na mdogo, si ndio?
Nimekufanyia nini Kabogo mpaka unanifanyia ukatili wa kiasi hichi?
Haya yanazungumzika.
Yanazungumzika? Mimi naongea na wewe nini? Sina muda wa kukusikiliza Kabogo. Nakuchukia, nakuchukia. Na sio kukuchukia wewe tu, nachukia hata kiumbe nilicho nacho katika tumbo langu. Nahisi nitazaa mtoto katili mwenye tabia chafu kama za baba yake. Nakuchukia Kabogo, nakuchukia Kabogo, nakuchukia.
Hivi nifanye nini ili uamini nakupenda? Kwa nini unashindwa kuelewa hisia zangu kwako? Nakupenda sana. Nimefanya mambo makubwa sana, lakini unashindwa kutambua hisia zangu kwako. Nimediriki mpaka kumtia udogo wangu uchizi. Matilda, nisamehe mdogo wangu. Haya yote Butua nimefanya kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Nakupenda sana, na huu ndio muda mzuri wa mimi kuwa na wewe, kwani Matilda hayuko tena hapa. Naomba nikabidhi moyo wako, nakuomba.
Hivi kumbe wewe ni katili kiasi hiki Sauda? Wewe ni katili, wewe ni katili sana, na hata kama ningekuwa na hiyo nafasi nisingekupa, kwa sababu wewe ni katili na hufai kusamehewa. Unadiriki kumdhuru mdogo wako, unadiriki kumdhuru mtu nimpendaye, alafu unataka nikusamehe, alafu unataka kuwa na mimi. Huwezi kuipata hiyo nafasi hata kwa sekunde, huwezi. Mara ngapi nimekwambia sikupendi Sauda? Mara ngapi nimekwambia sikupendi?
Hapana Butua, Butua, mimi nakupenda.
Ah! Sauda, nimeshakwambia sikupendi, na kwa hiki ulichokifanya ndo sikupendi kabisa, sikupendi.
Mimi hapa nakupenda. Siku zote kweli ya ukweli itabaki kuwa kweli tu. Ni bora ukweli unaoumiza kuliko uongo unaofariji. Na yahisi maumivu unayoyapitia. Ndiyo maana ninakupenda. Kwa nini usiufungue moyo wako ili nipate nafasi ya mimi kukaa?
Unaruhusu vipi kunyanyua hicho kinywa chako na kuongea maneno ya kipuuzi tena mbele ya mwanaume ninayempenda, mwanaume wa maisha yangu? Ni mara ngapi nimekuambia sikupendi? Sikupendi Bilivu. Nampenda sana Butua, nakupenda.
Zungumza na Sauda, mwambie mimi simpendi.
Nafsi yangu inaniuma dada, kila ninapoona taswira yako naondoka. Unaondoka wapi? Na ilhali ulitoka mjini na kuja kwangu kwa madai ya kusema maisha mjini ni magumu. Yamekuwa mepesi sasa eh? Bado ni magumu vile vile, ila haya yaliyotokea ni magumu zaidi. Nisamehe dada. Wewe ondoka,
Lakini fahamu fika mimi sijakusamehe. Nakuchukia Zai. Wewe ni ndugu yangu kweli wewe.
Niache! Niache! Unataka nini tena katika maisha yangu? Hivi wewe ni binadamu aina gani? Unamdhuru mdogo wako sababu ya mwanaume? Sauda, nakuchukia. Tena kwa hiki ulichokifanya ndo nakuchukia kweli kweli.
Butua, ulitaka nifanye nini ngali nakupenda? Niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya moyo wangu. Chochote kile.
Ah, chochote kile. Chochote kile. Sasa zungumza na moyo wako. Uambie sikupendi. Sauda, sikupendi. Nakuchukia.